Habari za leo ndugu zangu wa Tanzania. Mimi naitwa Dr. Sece Malecela, ni daktari bingwa katika fani ya neonatolojia na ninaishi ughaibuni. Kwa muda sasa nimekuwa nikipata maswali mengi kwenye magrupu ya WhatsApp tukiwa tunazungumza kuhusu hii chanjo ya Uviko 19. Swali ambalo limejitokeza tena na tena ambalo ningependa kulizungumzia leo ni kwamba je, mbona hii chanjo imechukua muda mfupi sana kutoka kutengenezwa mpaka kuchanjwa kwenye mwili wa binadamu? Je, hii ni hatari? Hili swali nitalijibu kama ifuatavyo. Miaka 18 iliyopita kuna kirusi aina ya SARS, Severe Acute Respiratory Syndrome, kiligundulika nchini China. Kikafanya huu ugonjwa wa SARS ambao ukasambaa kwenye nchi nne za jirani. Ugonjwa huo ulitishia eneo lile la dunia na watu wengi sana, hasa watu wazima, wazee, ndio waliopoteza maisha. Hali kadhalika mwaka 2012 MERS, kirusi cha MERS, Middle Eastern Respiratory Syndrome, kiligundulika nchini Saudi Arabia. Kirusi hicho pia kilifanya watu wengi sana walipoteza maisha, wakiwa wengi wao wakiwa ni watu wazima. World Health Organization ambayo ni jumuiya ya afya duniani ilifanya kila mbinu kuzuia huu ugonjwa usisambae kuingia kwenye dunia, na kwa hiyo walifanya mambo mengi sana ya kinga kupunguza huu ugonjwa. Wakati huo huo, National Institute of Health ambayo ni kitengo cha research cha hapa Marekani walianza kazi ya kujaribu kutafuta chanjo ambayo itapambana na kirusi cha SARS na MERS endapo hicho kirusi kitaonekana tena duniani. Shughuli hii ilianza mwaka 2003 ikiongozwa na mwanamama daktari mweusi akiitwa Kizzmekia Corbett. Mama huyu alikuwa mstari wa mbele katika kutengeneza sayansi ambayo ingetumika kutengeneza chanjo kwa hii SARS na MERS. Kwa hiyo sayansi hii ya hii chanjo imekuwepo tangu mwaka 2003. Uviko 19 ilipoingia duniani, wanasayansi wakarudi tena, wenzetu watafiti wakarudi tena kuangalia hivi virusi vinafananaje, na kitu kikubwa walichokiona ni kama Uviko 19 na MERS na SARS ni kama mtu na binamu yake, kwamba hawa ni wamoja, na jinsi ambavyo wanafanya mwili wa binadamu ukaumia, wanatumia njia hiyo hiyo. Kwa hiyo Dr. Kizzmekia Corbett akaleta ile sayansi ambayo imekuwepo na imefanyiwa utafiti kwa zaidi ya miaka 18 sasa, na ndiyo iliyotumika kutengeneza hiyo chanjo ya Uviko 19. Hii sio teknolojia mpya, ni teknolojia ambayo ilikuwepo. Na kitu kikubwa sana ambacho nafikiri kiwatie moyo wa Tanzania wenzangu ni kwamba Dr. Kizzmekia Corbett alisema anataka kutengeneza chanjo ambayo haitatumia sehemu yoyote ya kile kirusi kumuingiza kwenye binadamu. Ukiangalia chanjo zetu zote tulizochanjwa utotoni, nyingi zinatumia sehemu ya kile kirusi. Ukiangalia chanjo ya TB, ukiangalia chanjo ya polio, ukiangalia diphtheria, zile toxoids ambazo wanatumia sehemu ya kile kirusi kutengeneza chanjo, halafu mwili wako wewe ndio unatengeneza kinga. Dr. Kizzmekia Corbett akasema kwamba tuende tukaisome ile sayansi ya kile kirusi kinafanyaje kukozi ugonjwa, then tutengeneze message ambayo hiyo message itapelekwa ndani ya cell ya binadamu na binadamu ataanza kujenga kinga. Kwa hiyo hiyo ndiyo historia ya chanjo ya Uviko 19. Hakuna sehemu yoyote ya hicho kirusi kinachowekwa ndani ya binadamu. Inayowekwa ni ile message ya jinsi binadamu anavyoweza kutengeneza kinga yeye mwenyewe. Swali la pili linaloulizwa sana ni kwamba hii chanjo inaweza ikabadilisha DNA yako.
DNA ya mwanadamu inapatikana ndani ya sehemu inaitwa nucleus. Ukiwa na cell, ndani ya cell kuna sehemu inaitwa nucleus. Kule kwenye nucleus ndiko ambako DNA yako inakuwa stored. Hizi chanjo zote message inaingia inaishia kwenye cell, haingii kwenye nucleus. Kwa hiyo haiwezi kufanya kitu chochote kile cha kuhitilafu au kuharibu DNA yako. Hii hayo ni maneno ya mtandaoni ya watu ambao hawana elimu ya kutosha ya sayansi. Narudia tena, ndugu zangu wa Tanzania, twende na sayansi kama mama alivyotushauri. Maswali yapo na ni maswali mazuri sana. Ninaomba muendelee kuyauliza kwenye mitandao, nikikutana nayo nitaendelea kuyaleta, na kama kuna njia yoyote ile ya sisi kutafuta kipindi ambacho tunaweza kukaa pamoja Watanzania mkaweka maswali yenu. Mimi binafsi nimechanjwa mwezi wa 12 mwaka jana, ambao ilikuwa wafanyakazi wote wa hospitali wa kwenye mahospitali ndio tulikuwa wa kwanza kuchanjwa. Kwa hiyo ninawahakikishia Watanzania wenzangu, mimi ni mzima wa afya, sina DNA iliyobadilika, sina matatizo ya aina yoyote, na nimeweza kuendelea kufanya kazi katika hospitali na kusaidia kuponya maisha ya binadamu. Ninawasihi Watanzania wenzangu, tufuate sayansi, tujitahidi kwenda kuchanja. Hii chanjo ni chanjo salama na imefanyiwa utafiti wa kutosha. Ninawaomba sana kwamba kuna makelele mengi mitandaoni, lakini swali ninalowauliza, ukitaka kujua mziki, si unaenda kumuuliza DJ? Ukitaka kujua magari, si unaenda kwa mekanika? Sasa tunawaomba Watanzania, kama kuna maswali ya aina yoyote yaleteni kwetu sisi watu wa afya tuweze kuwasaidia. Maswali ni mengi na ni haki ya kila mtu kuuliza swali, lakini tuombe kwamba hayo maswali yajibiwe na wataalamu wenye uwezo na kuelewa wanachokizungumza. Kuna watu wengi wanazungumza mambo ambayo yanatia aibu, ambayo sio ya ukweli, ambayo ni ya kupotosha. Kwa hiyo sisi tulioko ughaibuni tuko tayari kuwa pamoja na Watanzania wenzetu nyumbani kuzungumzia swala hili la chanjo, swala la Uviko 19 na swala ambalo na maswali yote ya sisi Watanzania tutaungana vipi na dunia nzima katika kupambana na hili tatizo. Hili tatizo liko kila mahali na kila mmoja wetu akijitoa kufanya kile kinachotakiwa, tutaweza kuondoa huu ugonjwa tukarudi kwenye maisha yetu kama yalivyokuwa zamani. Ukichanjwa Uviko 19, kwanza kabisa unajikinga wewe mwenyewe. Mwili wako unatengeneza kinga kwamba utakapokutana na kirusi cha uviko uweze kuwa na uwezo wa kupambana nacho. Pili, unawakinga wale walio pembeni yako, hasa watu wazima, bibi zetu, babu zetu, wazazi wetu ambao ni watu wazima, kwamba wewe ukishachanjwa kuhamisha kirusi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kunapungua. Kwa hiyo kusambaa kwa huu ugonjwa pia kutapungua. Ukichomwa hii chanjo unaisaidia na dunia, kwa sababu wanasayansi wamesema kama 70% yetu wote tutakachanjwa tutaweza kuwa kushindilia huu ugonjwa ukaondoka moja kwa moja. Sasa hivi tuna tatizo kubwa sana la hizi zinaitwa variants, kwa sababu uchomaji wa chanjo umekuwa sio mkubwa, watu wengi bado hawajachanjwa, basi na hiki kirusi hakijakaa tu kimetulia kinasubiri, na chenyewe kinaendelea kujibadilisha na kujibadilisha ili kufanya ugonjwa uwe mbaya na wenye kuweza kutoa maumivu na kutoa maisha ya mwanadamu. Hivyo basi, ninawaomba Watanzania wenzangu tuungane wote, tuungane na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tukachome hiyo chanjo. Chanjo ni hiari, lakini nawashaurini Watanzania wenzangu tukachome Uviko 19. Kwa yoyote mwenye maswali, Sisi wa ughaibuni tuko tayari kuungana na wenzetu wote katika fani ya afya ambao wako Tanzania katika mahospitali mbalimbali, ukiwa pamoja na Moi na Bugando na KCMC. Tunaungana na madaktari, tunaungana na ma researchers, tunaungana na watu wote wa kwenye fani ya afya ambao wako mbele katika mstari wa mbele katika kupigana hii vita na Uviko 19. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Mimi niko na mama.